Tumepata nafasi ya kutembelewa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara hapa kwenye banda la Tanzania kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara barani Afrika ambayo yanafanyika hapa Algiers nchini Algeria. Lakini Naibu Katibu Mkuu aliongozana na mwenyeji wake ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Algeria, anaitwa Mheshimiwa Imani Njalikai, na tumepiga nao stori nyingi sana. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na sisi tunashukuru kuwa na wewe mahali hapa leo. Umetutia joto, lakini kikubwa Watanzania wanatamani kujua uwekezaji ambao unahifadhi mazingira, na kama ambavyo dunia nzima inatambua kwamba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara kwenye masuala ya mazingira. Je, ushiriki wa taasisi kama NEMC katika maonyesho haya unatufundisha nini kuhusu dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa Tanzania inajenga uchumi wa viwanda bila kuharibu mazingira?
NEMC wanatukumbusha kwamba usipojua unapokwenda, maana yake hata njia hutajua upite namna gani. Kwa hiyo sisi Mheshimiwa Rais ameshatuongoza, ametuambia kwamba tunataka Tanzania namna gani. Ukienda kusoma shabaha namba 1, ile ya uchumi wa kati na mtu mmoja mmoja ilivyotajwa, lakini uchumi wetu tunaotaja ni kupitia viwanda. Sasa kama tunataka viwanda, tunataka nini? Lakini ni viwanda vya aina gani? Ni vyenye kuzingatia mazingira. Kwa sababu tusije kuwa na maviwanda mengi yanayoenda kuharibu mambo yetu ya mazingira, alafu baadaye tunakuwa na viwanda tunazalisha sana, baadaye tunaanza kutumia gharama kubwa kusafirisha watu wetu, kuwatibu kwenye afya na mengineyo. Kwa hiyo NEMC kwa kitendo cha kuja hapa wanawaambia wawekezaji, kwa sababu TISEZA wako hapa, nyinyi wawekezaji njoeni, lakini mkija kuna haya ya kuzingatia. Tumeona wana QR code, kila aina ya taarifa inaonyesha. Wenzetu wengine nchi nyingine bado wanatumia plastiki, sisi kule tumeshaondoka huko. Kwa hiyo NEMC inalo jukumu la kuendelea kutoa elimu, lakini kuonyesha usajili unatakiwa uzingatie namna gani. Lakini kubwa zaidi, NEMC imekuja na elimu ambayo tumeiona ya kuonyesha kwamba hatuna urasimu. Kwa sababu vitu vyote ndani ya muda mfupi ukivifanya vinaweza kwenda vizuri, sheria unaweza ukazisoma na sera kabla hata hujaja kule Tanzania. Kwa hiyo haya yote tumeona umuhimu mkubwa, na mimi niwapongeze sana NEMC na taasisi nyingine kwa namna kazi zenu mnavyozifanya vizuri, na tuendelee kufanya hivyo kwa sababu mazingira ni uhai, tuyatunze yatutunze. Hilo ndo kubwa ambalo tunatakiwa tuendelee kuhamasisha ndani na nje pia kwa wenzetu ambao tunahusiana nao.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.